Wa vipi mboi mwanangu? Afu ujue umenipangilia kule kwamba wewe unaweza au sio? Afu ametokea tu mchawi mdogo pale, afu umeshindwa kumsilimisha mwanangu. Afu sikia, usinichukulie baridi kabisa, nishakuelekeza. Wa mimi mwenzako namba ya NIDA ujue mimi siwezi kusajili laini bila kutia kidole, pasopa wanaelewa machizi bote, hata wewe mwenyewe unaelewa. Kwa nini unanipangilia afu mchawi mwenyewe yule kishado tu unamshindwa?
Baridi basi zima ngoma, wanataka majirani wote wajue. Eh? Wanataka mafaida majirani ndo nini sasa? Wanataka majirani wajue kama ile na mimi mchawi au sio? Eh? Wanataka wajue machiziboto wengine kama mimi mchawi au sio? Sikiliza babu. Mimi ni mchawi afu uchawi wangu mimi nafanya kimya kimya na ninafanya kwa saidia wanangu kama nyinyi, sio kila mtu upate faida kujulikana kama mimi mchawi. Hiyo naoma babu. Alafu usitembeze kodi mwenyewe kodi vile vile. Si unajua zile. Mimi mwenyewe kodi yangu 110. Au unasemaje? Eh? Nishakusebenza, sikiliza babu, au si bwana? Mwana yule pale tukutana naye pale yule. Yule pale mchawi mdogo. Na kama mchawi mdogo mimi siwezi kumaliza nguvu zangu kwa mchawi mdogo kama yule. Mimi nataka makonko yaliyoshindikana. Si unajua zile migwiji, mimi ndo napambana nayo, au sio bwana? Sasa yule mchawi gani yule? Yule akatupotezea time tu dakika za mwisho mambo yalikopo mengi. Tunamaliza mission, au sio bwana? Mambo mengine yanafuata. Unasemaje? Eh, sasa sikiliza babu, au sio bwana? Tukifika pale hamna kona kona. Kama hutaki mimi nifutike, mambo yasiyo mengi. Nini?
Sikiliza sasa mwanetu, usiondoke basi tukafanye kazi. Mimi nikawa najiuliza, mwanangu kama huyu anamshindwa, chizi atamuweza? Baridi. Kama wewe mchawi wako unaenda kwa wachawi wakubwa wakubwa, basi chizi utamudu.
Dua, sasa sikiliza sasa. Nataka tufanye haraka sana kutokana na vipi? Umeona jua linavyoshuka namna hii? Ndio uchawi wangu mimi ndio unakomaa, yani unakuwa ngangalinga, yani unakuwa umekaza, si unajua? Hata nikikutana na ligwiji anampelekea moto ile ile.
Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi, ukimuona utwamini mchawi, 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 mchana na eti mchawi, usiku mzima.
Nacho moi.
Makofi mengi.
Spako za kutosha, sikiliza. Mambo yasiwe mengi. Mission.
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake, na huyu huyu ndo anefanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto utakukuta kwenye jeneza. Oya, kitu sichokijua yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Ikichama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi, ukimuona utwamini mchawi, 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 mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi, huyo ndo chizi mchawi, mchawi, mchawi. Oh. Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake, na huyu huyu ndo anefanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza.
Unasikia sasa Mabuti? Yule pale.
Sikiliza. Kazi nyepesi tu hii. Wewe nenda pale.
Wanisikilize mwanangu. Unajua tumetoka mbali tumekuja kumfuata yule chizi, au sio? Ah, so tunafika hapa unaanza kuleta mapepe eti oh sijui yule pale umempimia unamuweza. Fanya kazi ilotuleta.
Kwa mwanangu wewe unaniamini mimi uniamini? Mimi ndo mtaalamu tumekuja hapa, mimi ndo nafanya manjegeka, mimi ndo najua kila kitu, au sio bwana? Wewe unajua mimi nimefika hapa nimefanya mazingira gani? Mimi nimefanya mazingira lombo, au sio bwana? So unaona hapa yalivyolegea yule. Mwana alivyolegea. Mimi nimempiga kitu lakini wewe huwezi kuona kutoka na vipi mambo ya AI, au sio? Wewe nenda tu pale, wewe usiogopa wala nini.
Nisikilize Mabuti, mimi nakuelekeza maisha ya kweli, wewe mwenyewe unaelewa. Mimi yule chizi namfahamu kuliko wewe.
Babu, ule akupigi shoti wala akupeperushi. Wewe nenda nisikilize, mimi ndo mtaalamu babu. Wewe vipi?
Oa, na vitu vilivyonikuta sio vya kwenda mimi kirahisi rahisi. Mimi yule chizi namjua sana kuliko hata wewe, usichukulie baridi.
Kwa tunapingana au sio? Basi mimi naondoka. Kwa sababu nakuelekeza wewe unafanya kama leo ndo mjuaji. Wewe mganga mimi.
Wewe.
Sasa nenda. Nenda kusubiria hapo. Nenda, wewe nenda usiogope.
Kwa uhakika sio nafika pale afu dakika mwisho unanikataa ujue.
Kafanye kitu chochote unachotaka wewe yani. Ukataka kumpiga, ukataka kumuua, ukataka kufanya chochote kile. Fresh. Yani pale alipo ameshamaliza nguvu babu pale mwepesi. Si unajua? Pale mikongo mimi vula tu. Wewe nenda kamalize mwana. Unakutegemea kamanda.
Baridi.
Au sio? Utanikuta.
Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake.
Boya kweli.
Na huyu huyu ndo anafanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa.
Ah, mwanangu Jose. Jose. Ah, Jose Mtambo. Ah, ishakuwa noma tena hii. Unajua nini mwanangu nimekueta hapa? Nimekueta hapa lengo langu je kusizia hapa mpaka kesho. Unajua? Alafu dakika za mwisho mimi asubuhi nakufuata hapa tunafanya mazingira mengine kama unavyojua. Lakini kutokana na Jose hayupo sio mbaya, hapa ndo mtani kwake au sio bwana? Na mimi hapa na uhuru napo. Muda wote naweza nikaingia siku mwanangu, mimi nafungaga sana hapa. Kwa hiyo cha msingi hapa mimi nakuchukua au sio bwana? Unasikilizia hapa afu mimi naondoka. Afu mimi Jose nitampigia simu nitaenda kumwangalia kule maskani kule bondeni, nitamwambia mwanangu leo mwanangu dei yuko pale na kusubiri wewe mstendia alale mpaka kesho ataondoka, si unajua? Yule mwanangu mimi anipingi shafa yani madili kibao. Ananijua mwenyewe. Si unanielewa? Kwa hiyo mwanangu story hii hapa, mimi naingia zangu kule kumcheki dogo janja nini ile aje kufungulia mageto. Mimi magetoni kwangu ningeenda kukuweka, lakini kutokana na vipi na wanangu hao watatu niko na ndani, afu chumba kimejaa, wanangu wametoka na kiburugwa na masoo kibao, si unajua? Kwa sikilizia hapa.
Au sio unaleta kwa machizi zako sio? Wanipake mafuta. Kwa hiyo naijua hiyo mwanangu. Naijua kabisa, afu principle hizo mimi sielewi.
Sikiliza babu, wewe niamini mimi babu. Wewe nimeshakupinga. Nishai kukupinga, sijai kukupinga mimi na tupingane au sio bana? Na ndio maana tunaaminiana kwa nimechongo tunapeana. Si unanielewa? Kwa mwanangu wewe niamini tu, wewe sio na wasiwasi au sio bana? Sema kutokana na mazingira nini unajua mwanangu? Unajua mimi wa kiume. Wewe wa kiume mwenzangu. Unajua tukio likutokea wewe leo, kesho mimi. Kwa hiyo mwanangu hisi mimi kaa nayo kwenye moyo wewe naona sio kweli, hii sio haki kabisa. Mwanangu anahangaika kwa ajili ya sister wake anamtafuta, mimi siri naijua afu nakoma nayo. Kitu mwanangu mimi ni uma afu dakika za mwisho nimeshindwa kukaza. Mimi nataka nikuchane sister wako sehemu gani, sehemu alipo yani, si unajua? Mimi mbona bora nikwambie ukweli mwanangu. Si unapajua pale bondeni pale. Pale bondeni pale kwenye vile viduka viduka pale pembeni kuna kalibrari pale duka la madawa pale.
Yeah.
Kwenye ile nyumba ya mjeshi ile ya nani jamaa anaitwa nani yule? Anaitwa Mohamed Mbunda. Yule mwanajeshi yule, au sio bwana? Kuna nyumba yake kuna library pale, kuna dogo yupo pale. Sasa yule dogo janja ndo anamshindilia sister wako na mpaka sasa hivi kamfungia magetoni kwake. Mwanangu hata ukienda sasa hivi kuna haya mawili. Umkute pale library wa sister yako au sio bwana, au mchukue dogo kile kibabe au sio, umpeleke magetoni. Na ukifika magetoni kwake lazima umkute, na ukimkuta sister wako kama unavyomjua anapenda kuvaa vimini vimini, sasa kule ndani kama anamuona kajiachia mwa. Si unajua kitumbua pwe unakikuta kwa makeni, usije kaenda mule kulipokuwa dada yako akamkuta kakianika afu kawa noma.
Hata masiala ujue.
Serious bila kupoza time, kama unaweza hata sasa hivi wewe nenda.
Afu nisikilize mabuti nikuelekeze. Wewe mwenyewe unajua machungu ya masisteri yanavyouma. So nifike pale afu dakika mwisho umenipanga ujue.
Ah, wewe kama hujamkuta njoo nikate kifilimbi changu, wewe nenda.
Au sio? Kwa hiyo Big Bomb nipite nayo.
Wewe kwa bei njoo njoo kate.
Imeisha hiyo. Hapo wenyewe bado poa.
Si unapeleka namna hii hapa, si ndo machizi ya Mirembe watakatifu. Mimi mwema, nimeshamtupa afu mimi ile napeka.
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake. Na huyu huyu ndo anafanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanya ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto watakukuta kwenye Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu.
Wewe, hem toka. Nitakupiga makofi wewe. Toka mbele yangu hapa. Umetumwa? Shuba miti wewe.
Huyu mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu.
Wankali. Wasikilize ankali.
Washiriki wanamsujudia.
Unajiamini nini kumfukuza huyo kichaa? Unajikubali sio?
Sema shida yako.
Nisikilize ankali. Usichukulie baridi mimi napokusimamisha hapa na kuelekeza maisha ya kweli. Umemuona huyo kichaa? Wewe sio kichaa. Alafu unavyocheza cheza naye alafu watu wanakuona wewe ndo kichaa.
Huyo mtu mzima mwenzako.
Sikia mister. Usinitishe. Mimi huwa sitishiwi nyao hata siku moja. Umeelewa? Sema point yako ambayo umenisimamishia hapa. You know what I'm saying? What I'm talking about?
Nisikilize ankali, naona unajitoa ufahamu. Alafu mimi nilivyokusimamisha hapa sina shida yoyote ujue, alafu huruma yako.
Kwa hiyo leo umeshindwa kunikaba ndio unakuja na staili ya kuinjili injili maneno, si ndio? Kaa ukijua haunikabi na hautakuja kunikaba hata siku moja. Abadan aslan. Shuba miti wewe. Toka hapa.
Mimi ningekuwa nataka kukaba nishakukaba kitambo tu. Alafu wewe mweupe tu, alafu mshamba kinega au sumbui. Sema mimi nishapoa, nishaachana nao maswala. Sawa, wewe si unanifukuza? Ngoja tuone usiku kitakachokukuta. Alafu usisahau, kwa majina mimi naitwa Namba Anida aka Pasopa. Siwezi kusajili laini bila kutia kidole. Oa, Pasopa. Imeisha hiyo.
Sasa kama pasopa basi utakuwa paso. Shuba miti wewe.
Oa, ombo unachukuliaje wewe kinega?
Makubwa vipi?
Unachukuliaje wewe mshamba?
Huwa vipi sielewi.
Unielewe, kwa mimi nazungumza na wewe unazungumza yani.
Pole pole pole, nimeshuka jamii.
Eh? Mimi naongea na wewe unaongea, umepata ujasiri wapi? Umepata ujasiri gani ambao unakufanya wewe uongee wakati mimi naongea? Oa, yule nani omboi? Besti yako. Unajua kama sister yangu, afu mimi namtafuta kinoma yani ujue mimi nimepagawa ujue. Afu unaniletea pigo za kiwaki ujue omboi. Oa, usinichukulie baridi, afu wewe mshamba wewe. Sikia, mimi tumehangaika siku mbili mfululizo mimi sijatia chochote tumboni. Kumbe wewe mshamba huku umekuja umekaa kwa mshamba, sijui ma movies anakuwekea mi movie movie hapo anakutia na mimba. Mimi nimehangaika siku ngapi mimi natafuta mimba yako afu mnakuja kutafuta mimba zingine zisizokuwa na msingi. Oya, usinichukulie baridi. Oya, afu wewe mboi, wewe mshamba, kinega, cockroach, mende. Eh? Oya, omboi tulia ujue mimi takukinda. Tula babu. Afu wewe nisikilize kwa makini wewe. Kwa hiyo mimi umeniacha kule na tanga tanga afu dakika mwisho unakuja kula maisha hapa. Wasikia? Twende tukamtoe yule mshamba ndani. Viatu.
Watu wa Dar, watu wa Dar es Salaam, watoto wa mjini, watu wa kijijini tunaonekana washamba. Kimekuleta nini sasa hivi?
Mjomba, mimi naomba kwanza hayo yote tuachane nayo. Yaani ujue mimi hapa jinsi nilivyovurugwa. Yaani nimechanganyikiwa mjomba wangu. Yaani sielewi, sielewi, sema sielewi. Yaani familia yangu sielewi kabisa tunavyoandamwa. Yaani sijui tunaandamwa na majini, tunaandamwa na mizimu, tunaandamwa na mashetani.
Hapo hapo kwa mizimu. Mizimu haikufiki. Si mna elimu mko Dar es Salaam. Nyinyi wa mjini wa Dar unakuta mizimu. Mizimu inatukuta sisi tusiokuwa na elimu, tunajali mambo ya zamani, washamba, watu hamna elimu. Mnajali mizimu. Mila za kizamani hizo. Nyinyi watu wa mjini mnafuata mizimu. Mizimu ya nini? Itakusaidia nini we mtu una elimu yako na uko mjini?
Yaani hivi ninavyokuambia mjukuu wako yupo kwa mganga. Mpaka leo hajapata nafuu yoyote.
Kwa mganga ameenda kufanya nini? Mtoto anaumwa yule. Yule haumwi. Wewe badala ya kumleta hapa kijijini aje kwenye mizimu, wewe unampeleka kwa mganga. Hivi kuna mganga wa kuzidi mizimu ya sisi? Shangazi yenu alipigwa chini hapa, alileta dharau, alipigwa chini kadondoka pale. Mambo ya kunidharau dharau mimi. Kaja akachukua chungu katupa nje, kenda kadondokea chooni. Nikamwambia mizimu yetu sisi mikali. Mizimu yetu sisi sio mchezo. Imemdondosha nusu la paralyze. Unaleta dharau wewe. Unampelekaje mtoto kwa mganga?
Sema hilo limeisha. Tafuta mchele, pombe, tuende tuwapelekee mizimu, tuende pale ukapige goti, uwaambie mimi nimekuja, shida zangu hizi na hizi na hizi na hizi. Masuala yako ya biashara vipi?
Biashara zangu vile vile zimeyumba sana mjomba.
Utayumba sana. Mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa London mimi. Nimerudishwa hapa. Mimi nashtuka niko hapa. Mizimu imenirudisha. No passport hakuna cha ndege. Nakuja kushtuka niko ndani. Mama yenu kiwanja kile mpaka kinaisha kile, watu wanachukua kiwanja. Wamechukua mipaka huko, wamechukua mipaka huko, wamechukua huko, kiwanja kimebaki kidogo. Na waita hakuna. Ndugu yako namuita naye hana simu apokee, yeye anafanya mziki, anaimba. Halo. Wewe mimi nilikuwa nakuamini sana. Ndio nini sasa hivi?
Mjomba, mimi ninachoomba kwanza masuala ya viwanja tuachane nayo. Yaani cha msingi kwanza mimi nisikize hili nilokuja nalo kwanza. Yaani hili ni kubwa. Ama mambo ya kiwanja inatafutwa, lakini roho ya mtu haitafutwi mjomba. Mjukuu wako ninavyokuambia hali yake ni mbaya. Ndio kisa cha kufika hapa.
Sawa.
Mimi nataka unipeleke katika mizimu ili ni kama kuna msaada basi nipate.
Umekubali?
Nimekubaliana nayo yote.
Sasa ndani mimi mafuta sina hata. Kuna vitu vya kutafuta tafuta niingie chumba hiki hakuna mtu aliyofungua. Umeona hiki chumba? Hakuna mtu aliyoingia. Hakuna mtu aliyoingia. Naomba utafute hela mafuta tano, nunue mafuta tatu, tuingie tuchukue, kuna baadhi ya vitu. Kuna vitambaa humo, twende navyo kule.
Sawa, nimekuelewa mjomba.
Naingia ndani kwa ajili yako.
Sawa.
Naenda kufanya na kufanya na kutambika kidogo kwa ajili ya kwenda safari hii, maana safari itakuwa ngumu hii. Lete begi. Wewe uondoke hapa hapa. Kuleta mambo meusi. Unaambiwa mtu uelewi, unaambiwa mtu uelewi. Mnajifanya mko mjini. Dada yako naye simu yangu mimi apokei. Napiga simu siku anaongea nani huyu? Huyu nani huyu wa kujizururisha, huyu wa kujipitisha pitisha mbele.
Basi mjomba, nimekuelewa.
Mnakaa mnanidharau. Mimi ndo nimezaliwa na mama yenu.
Blaza, afadhali nimekuona. Blaza, ile simu ulionyang'anya siku zile naomba unirudishie. Maana nasumbuliwa kinoma yani. Yaani nasumbuliwa. Yaani kile nikienda huku nasumbuliwa, kile nikienda huku nasumbuliwa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba nirudishie ile simu. Niko chini ya miguu yako blaza.
We nani? Mshamba. Alafu umefikiria kweli? Alafu kwenye maisha yako ukazani kwamba unanisimamisha katika mazingira hapa wa shamba, ukajua labda mimi namuogopa mshamba yoyote. Mimi hakuna kidampa yote nayemuogopa, ujue unamwandafia. Wote mimi nasebenza ujue maisha ya kweli. Afu usisahau kabisa hii namba ya NIDA.
Ile simu mwenyewe nimeiokota tu chini. Lakini baada ya kuokota ile simu mazonge hayaniishi. Mara kichwani nisikie mtu ananiita, mara kila chakula kinayayuka, mara nikienda huko napigwa kibao. Leo na siku ya tatu sijalala nyumbani. Lakini cha kushangaza kuna mdada alinitokea pia. Akaniambia nirudishe kile kitu nilichokiokota. Na mimi nikiangalia nilichokiokota, niliokota ile simu.
Ndio maana mimi nikawa najiuliza kwamba yule mshamba ameingia ingia vipi maskani afu simu yangu sioni. Itakuwa baridi, nishaanza kupata jambo. Wasikia sasa nikuelekeze maisha ya kweli. Nimekupata. Mimi ile simu naenda kukupa sasa hivi. Watu ondoke babu.
Utakuwa umenisaidia sana. Tuondoke.
Au sio?
Tuondoke chapi hapa.
Hivi.
Haya, wakulungwa, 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 mizimu ya Mbengeleke mpanga likimba ngengere ucheje mwana atibu ide mjukuu wa Biti Mselemu. Nimekuja mimi Mafiksi, sura ya kazi, sura ya kutisha kojozi, kwa ajili ya mashida. Mashida sio yangu, mashida ya mwanangu. Huyu hapa niko naye hapa. Najua mumjui, alikuwa mjini, alikuwa Dar es Salaam huko anakuita Dizim. Lakini mambo yanayemzonga, mambo yanayemzonga, mizimu sio hadisi. Ye mwenyewe atahadisia, atatoa ushuhuda huyu yaliyomkuta makubwa. Hapa alipo maisha yake yamekuwa magumu. Mizimu ya Mbengeleke mpanga kimba ngengere ucheje mwana atibu ya mjukuu wa Biti Mselemu. Naomba msaidie kijana wangu. Ana mwanae Yuko kwa mganga mpaka sasa hivi hajapona. Naomba niwakabidhi huyu, mumsaidie. Mambo aliyofanya kweli ya dharau, lakini naomba mumsaidie. Kijana wangu amechanganyikiwa. Naomba nyinyi mtatue shida zote mnazijua, sio lazima nihadisie. Mnayoyaona ndo hayo hayo. Sasa amemleta katoka Dar es Salaam, katoka Dar, alikuwa Manzese huyu, lakini kaja kuwafuata nyinyi. Naomba mumsaidie.
Tumekuwa tukimuona huko aliko akija huku.
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake. Na huyu huyu ndo anafanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto watakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Hiki chama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi. Ukimuona utwamini mchawi, mchawi, mchawi. Mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi. Huyo ndo chizi mchawi, mchawi, mchawi. Oh, oh, oh. Huyo chizi. Ila mzee msisiri ni mganga, ila alikula rushwa kwa chizi mchawi. Chizi mchawi alivyoona mambo yaendi, akaamua kuanzisha vita kwa mganga wa pili. Mganga wa pili wamemchokoza huyo mwenye mkuu, anaga makuu, ana moto wa kifuu, cheki alivyowaka. Wamemchokoza huyo mwenye mkuu, ana moto wa kifuu, anatibu tu, na kwake wagonjwa wamejaa wamejaa. Vita vita mura,